Sasa moja kwa moja tuzungumze na watu ambao wamejazana hapa na hasa wakiangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti, tuwasikie wenyewe wanazungumzaje, haswa shangwe hili linahusiana na tuzo ya Sakho. Watu wa Simba wanasemaje na watu wa Yanga na wenyewe wanasemaje? Labda tusogee bwana, wewe ndio unazungumza sana, hebu sogea, sogea kwanza, sogea kwanza, sogea kwanza, hebu sogea, simama hapa, simama hapa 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 hapa, tazama kule.
Hapa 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 Poa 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 poa.
Bwana, mambo vipi bwana? Wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa jina naitwa Badru Omari Kibandula.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi bwana ni Simba damu, yani lialia.
Juzi goli la Sakho dhidi ya ASEC Mimosas katika michuano ile ya CAF Confederation Cup limetangazwa kuwa ndo goli bora. Wewe kama shabiki wa Simba umepokeaje kwanza taarifa hii?
Kwa kweli ndugu mwandishi, sikufichi. Goli la Sakho kutangazwa ndo goli bora la Afrika. Dunia nzima kwamba imetikisika. Mimi sikufichi. Yaani Yanga wajipange. Yanga wajipange. Wao wana vikombe vya ndani, lakini nasema Yanga wajipange. Kwa sababu walikuwa wanatutisha tisha. Mayele kapata goli moja, Morogoro kagewa ng'ombe. Sasa ng'ombe ile tunzo ya ng'ombe ya Mayele na tunzo ya Sakho ipi bora? Sasa nachosema kitu kimoja mwandishi. Utake usitake. This is Simba blaza. Na tuliwaambia hapa bado wana Simba piga kelele. Tuliwaambia nje ya mchezo kwenye usajili Yanga tushafunga 3-0. Tarehe 13 atoki. Kwanza kuna habari za kusemekana kwamba Mayele yarudi. Hilo lazima akubali. Mayele yarudi. Na kama Mayele anakuja, salamu zimfikie. Kuna mtoto anaitwa Agustino Okla. Yaani anaharibu.
Lakini wao wana Aziz Ki ujue,
Aziz Ki? Aziz Ki ndo nani?
ambaye amewafunga hapa nyumbani na ugenini.
Sasa huyo Aziz Ki ndo kampa Sakho goli bora, tik tak mbele yake.
Haya, shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga sogea hapa ajibu.
Aje.
Shabiki wa Yanga, hebu sogea, hebu sogea. Bwana, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi Yanga damu lia lia.
Umevaa nyekundu lakini.
Nguo, hii ni nguo tu.
Sawa, umemsikia jamaa hapa akitamba akisema ya kwamba salamu zimfikie Mayele kutokana na goli la Sakho kuchaguliwa kwa goli bora Afrika juzi. Wewe unazungumziaje kama shabiki wa Yanga?
Kumzungumzia Mayele watu wa Simba mimi sishangai. Mayele yani kila siku Mayele Mayele ni kama dua tu.
Kaloa huyo.
Ndio maana sasa bidi akizungumzia Mayele tuseme amina. Maana yeye watu wa Simba katika mada zao zote lazima Mayele amtaje. Kwa sababu gani? Mayele ametua hapa Bongo. Timu ya kwanza kumfunga Simba. Kwa hiyo lazima wamuone mchezaji mkubwa. Mayele ni brandi. Mayele ni brandi.
Lakini Sakho ameitangaza Simba, ameitangaza Tanzania, ameitangaza Simba katika uwanda ule wa Afrika.
Ndugu mwandishi, Sakho alivyoitwa pale kuchukua tunzo yake, hakutajwa kama mchezaji wa Simba. Alitajwa kama raia kutoka Senegali. Ndio maana hata Sadio Mane hata Sadio Mane pale, hata Sadio Mane alipomuona, aliposikia from Senegal, akaja huyu ndugu yangu akaenda akamkumbatia.
Lakini ilitajwa Simba pale kwa sababu goli lilipatikana kupitia Simba dhidi ya ASEC Mimosas.
Sijasikia mimi nimesikia. Naam.
Goli alilofunga ambalo lilitangazwa pale kuwa ni goli bora lilikuwa ni Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hivyo lazima itajwe Simba.
Sawa, ni sawa. Goli bora
Kwanza unalikubali ile goli yenyewe?
Anatetemeka.
zuri, safi, kongole kwake Sakho.
Kwa hivyo unaweza unaipongeza Simba, unampongeza Sakho kwa kufunga goli bora kabisa kwa
Anataka kulia.
Mimi nampongeza Sakho yeye kama yeye.
msimu.
Yeye kama ile tuzo ni ya kwake yeye. Kwa hiyo watu wa Simba hao ndio makombe walobaki. Wanashangilia goli, wana Sakho Super Cup, Mpole Super Cup, Sopu Super Cup, ndio makombe walobakia na Mapinduzi. Kwa hiyo wakishangilia wenyewe waje washangilie tu. Kwa hiyo ndio furaha yao. Hao wana stress, wana stress watu wa Simba.
Hebu ngoja tuzungumze na mtu mwingine wa Simba. Mwingine wa Simba. Habari yako?
Safi bwana, vipi hali?
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Musa Chombo.
Umemsikia mtu wa Yanga huyo anasema haya ndo makombe yenu nyinyi.
Hawa na maneno ya kusema. Mnyama safari hii tumeamua, tumejipanga vizuri, tuombe Mwenyezi Mungu mambo yataenda vizuri. Sakho kiboko yao.
Wakati unasema Sakho kiboko yao na mnyama yupo vizuri, Yanga nayo imejipanga vizuri na imefanya usajili wa kutisha, ikiwemo Bernard Morrison amerudi huko Yanga, yupo Aziz Ki, wapo akina Kambole huko.
Huyo Aziz Ki alikuwepo, tumempa tatu hapa Taifa.
Ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi.
Huyo Morrison katoka nyumbani, maneno mengi tu. Katikati hamna kitu namjua. Tutapambana kwa hali na mali, Simba ana mpinzani.
Sasa umejipanga vipi kuelekea katika msimu mpya na tayari timu yako ipo kambini Misri kule kwa muda mrefu kiasi? Hii inaonyesha ya kwamba mmedhamiria nyinyi kuyarudisha makombe ambayo mmeyakosa katika msimu uliopita.
Simba Sports Club sasa hivi wako Misri. Ili kujua kama ubora wa Misri, National Ahly ndio timu bora Afrika. Kwa hiyo na sisi Simba tumekwenda kuweka kambi kule, na Azamu nao tunashukuru wamefuata mkondo wa Simba mkwenda kule kule. Kwa hiyo tunakwenda sehemu kule. This is Simba is finished.
Baba, unaonekana una hamu ya kuzungumza, pitia hapo.
Watu walishashika huko.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Itas John Lukwage au Baba Mkude, AK Baba Mkude.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga damu.
Baba Mkude, kuna mchezaji anaitwa Jonas Mkude yupo Simba.
Ile familia tu, ila wale si Waluguru kila Mkude Mkude wako wengi.
Haya, umesikia hapa shabiki wa Simba akitamba kwamba wamejipanga vizuri kabisa kuelekea katika msimu ujao kuyarejesha yale makombe yao. Wewe unazungumzia?
Tumewasikia. Lakini mimi nasema hivi, mwaka jana nakumbuka wao walikaa miezi za upuuzi. Sisi tukaa siku 10 tu. Kachukua kombe nani? Nani kachukua kombe nani? Wao wajipange tu, sisi baba tuchukue kombe.
Kwa hivyo nyinyi hamtishiki na safari hii ya Simba kwenda Misri?
Sisi tuko hapo hapo Kigamboni baba. Kigamboni hapo hapo.
Wanasema mmekwama, mmeshindwa kwenda nje.
Kwa nini? Muda mfupi, muda mfupi. Muda huu kweli utaruka ufuate nini? Upate sifa za kwenda Misri. Haiwezekani.
Wewe kama shabiki wa Yanga umeridhika timu yako kuweka kambi pale Avic Town ambako pia panatajwa kwamba ni mazingira mazuri?
Kwa muda huu ambao viongozi wetu wametuambia kweli ni muda mdogo sana. Huwezi kaenda kule, utakaa siku ngapi kule? Wanadai kwamba kukaa nini hiyo matayarisho huko lazima ukae kuanzia wiki 6 hadi sasa siku 20. Siku 20 unafanya nini siku 20?
Asante sana.